Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Ki Stefan Azizi. Mikoi Almando, vipi hali yako ndugu yangu?
Mimi niko njema, niko njema sana. Na nimeamka na furaha sana.
Jumatatu tulivu kabisa.
Jumatatu imekuwa nzuri sana kiasi kwamba nimeenjoy, lakini kubwa lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametenda kuniamsha salama nikiwa na furaha kama hivi ni jambo jema. Lakini pia ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda sisi pamoja na familia zetu, lakini pia aendelee kumlinda na kumpa afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili kuona namna ambavyo anasimamia vizuri jukumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmoja akiwa na afya njema, na maana kwamba taifa pia linakuwa na afya njema, kwa sababu ndio kiongozi mkuu, kwa maana amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo kubwa tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutimiza majukumu yake.
Koi Kisugu, leo nakuona kwanza una wani jipya kabisa.
Yes, hela brother, hela.
Inazungumza.
Mawani peke yake na thamani 680,000. Hela.
Wewe Mikoi wewe.
Yes. Kama unabisha tunakwenda Hindu Mandal.
Hujaongeza sifuri?
Nimechukua Hindu Mandal brother, mawani 680,000. Mimi sibahatishi brother.
Risiti ipo.
Usione watu wanatembea tu mu njiani humu ukaona namna. We nenda Hindu Mandal uliza bei.
Fikiria poa.
Mawani haya Mikoi Kisugu kanunua bei gani?
Sheikh ndo mandari.
680,000 shekhe. Hindu Mandal tu hapo.
Hai.
Sio ni watu wanatembea mjini, tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Hela ipo.
Alafu leo ni siku ya furaha, lazima unapiga vyombo. Sio mchezo. Yes.
Hii hapa Almando Kisugu. Kisugu, tuanze kwanza na mechi yenu mliocheza majira saa 1 Simba Sports Club pale mjini Rwanda katika uwanja wa Novemba 11. Simba Sports Club mlitoka sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Bravo de Maquis. Mmesonga mbele, mmeingia katika hatua ya robo finali. Kwanza hongereni.
Asante, lakini kubwa mimi nasema kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amewapa afya njema vijana kwenda kupambana. Lakini pili lazima tuwapongeze wachezaji wetu, lakini tatu lazima tuwapongeze management ya Simba ikiongozwa na CEO Madam Zubeda kwa kazi kubwa na kazi nzuri walifanya. Mikakati ya wanasimba, mipango ya wanasimba imekwenda kukamilika tukiwa Angola. Naamini msemaji alisema mpango wa kwanza na mkakati wa kwanza kuhakikisha timu ina qualify kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Mkakati wa pili kuhakikisha kwamba timu inakwenda kuongoza kundi. Kwa hiyo mkakati wa kwanza umekamilika, imekuwa ni jambo jema, limekuwa ni jambo zuri, lakini kinachofurahisha zaidi kuona namna ambavyo Simba tunaendelea kufanya vizuri katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Leo hii kwa maana ya jana, Simba baada ya kufuzu inakuwa mara 6 mfululizo kucheza katika mashindano ya shirikisho yanayoandaliwa na shirikisho la soka kwa maana ya CAF katika hatua robo finali mara 6 mfululizo. Mara 4 Champion League, mara 2 shirikisho barani Afrika. Hii maana yake nini? Hii maana yake ukienda kuangalia kwenye rekodi sahihi, mimi naamini hakuna hata klabu 4 ambazo zilifikia kutengeneza rekodi katika mashindano ya CAF. Leo hii tumekwenda kuunga mkono majirani zetu, tumekwenda kuunga mkono matani zetu, kwa sababu wao wanatuita sisi mwaka robo baada ya kuona wao kwa mashahidi wazuri, kuona namna ambayo mashindano ya CAF Simba wanaishia robo, wakatupa jina la mwaka robo. Niwaombe kabisa watani, jina hili lisife liendelee.
Lakini Kisugu, Simba Sports Club mmetinga katika hatua ya robo finali, lakini mashabiki, natumaini hata wewe pia, hawafurahishi na jinsi mwenendo wa Che Fondoh Malone, beki wenu huyu. Takriban mechi ya pili au ya tatu anaruhusu goli kizembe kabisa. Shida ni nini kwa Che Fondoh Malone?
Kwanza lazima nikiri, mpira ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Yaani tafsiri ukienda ya mpira sahihi ni mchezo wenye makosa ya kujirudia. Lakini hii kwa Che Malone, mimi mara nyingi huwa sipendi sana kuonyesha vidole wachezaji wa Simba. Lakini Che Malone katika hili anatukosea wana Simba. Tunaamini makosa yapo, lakini mbona kila siku makosa ni yale yale? Kuna nini? Kuna muda inatufikirisha, kuna muda hatulazimiki kusema, lakini Che Malone anatulazimisha sisi tuseme
Wewe nakufikirisha nini kwa Che Fondoh Malone?
kwa namna ambavyo makosa yake yanavyojirudia.
Unawaza nini?
Kwa nini mara kwa mara makosa? Unajua, ngoja niwaambie, tulivyocheza mechi ya kwanza na Waarabu 6 Faction wale, dakika ya 7 au ya 8 Che Malone alifanya kosa kama lile, tukaongozwa goli Mkapa.
Ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Jana kati ya dakika ya 7 au ya 8 Angola, Che Malone anakwenda kufanya kosa la aina lile lile. Hapa wana Simba lazima tukae tutafakari. Lazima Tutumie busara na hekima, tumwambie Che Malone unatukosea. Ni kweli tunaamini kwamba mpira ni mchezo wenye makosa, mbona yanajirudia kwa staili ile ile? Mimi niwaombe sana wachezaji wa Simba. Nimekuwa muumini wa kuunga mkono sana wachezaji wangu kwa sababu nawajua wao ndio watu muhimu wa kwenda kutupambania sisi point 3. Lakini niwaombe wachezaji wakae na mchezaji mwenzao wazungumze. Sisi nasi ni wanadamu. Tuna muda wa kuvumilia na tuna muda wa uvumilivu unafanyaje? Unatusha. Leo hii tunazungumza, tunamtaja Che Malone kwa sababu Simba imefanikiwa kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Why? Tulete akili za kawaida. Ile mechi Simba jana wangepoteza angekuwa katika hali gani Che Malone kuzungumzwa?
Sasa ni wakati sahihi sasa kwa kocha Fadlu Davids kuweza kuchukua hatua, maana kwenye benchi pia kuna mabeki wengine wapo.
Mimi naamini Simba ina technical bench ambayo lina watu makini sana. Simba ina management ambayo iko makini mno. Mimi naamini hilo watalifanyia kazi. Waswahili wanasema ukiona kitobo siku zote kinavujisha maji, singbodi yako inakwenda kuharibika. Kinachotakiwa cha kwanza kuona namna ambavyo ile tobo inakwenda kuliziba kwa haraka.
Lakini sasa Kisugu, kitobo hiki kinachoonekana bado hakionekani kuzibwa, maana kosa sio mara ya kwanza.
Nasema hivi, Simba ina management ambayo iko makini ikiongozwa na mtendaji mkuu Madam CEO Zubeda.
Madam Zubi.
Wao wakishaona kitobo watakwenda kukiziba, maana kitobo kikiacha sasa kinakwenda kuwa tundu, baadaye inakuwa shimo, linakuwa na shida. Binafsi lazima niseme Che Malone umetukosea, ila binafsi nyosha mikono, tunaangalia furaha tuliokuwa nayo.
Kisugu, Simba Sports Club imecheza mechi 5 katika hatua hii ya makundi mpaka sasa hivi, lakini rekodi Simba walioiweka ni katika kila mechi wameweza kupata goli. Hii kwenu nyinyi msimu huu imewapa picha gani hasa kwa wewe?
Mimi nafikiri kwamba mabadiliko makubwa kwenye timu yetu. Ujenzi unaendelea kujengwa kwenye timu yetu ni mzuri, na ujenzi ambao unaleta matumaini kwetu. Rekodi ya kipekee katika miaka 6 mfululizo tunacheza finali na robo finali katika mashindano ya CAF. Mwaka huu ndio tumetengeneza rekodi ambayo kila mechi kuhakikisha Simba inapata goli. Haya yote hayakuja kwa bahati mbaya, ni mkakati na mpangilio maalum ambao amekuja mwalimu wetu Fadlu Guardiola Mwembamba. Ninachokiamini sisi kama mashabiki tuendelee kuisupport timu, mambo mazuri yanakuja zaidi.
Elie Mpanzu Kisibila, mechi yake ya pili hii hatua ya makundi ya kimataifa akiwa na uzi wa Simba Sports Club. Mechi ya kwanza alikuwa pale nchini Tunisia, alicheza dhidi ya Sfaxien, lakini kipindi cha pili akatoka. Lakini jana pia aliingia kipindi cha pili nayo akatolewa, Ladack Chasambi akachukua nafasi yake. Kiwango cha Mpanzu unakionaje?
Moja katika wachezaji bora kabisa tumefanya usajili wa dirisha dogo ni kumleta Elie Mpanzu. Swala la kutoka na kuingia ni mkakati madhubuti wa mwalimu. Mwalimu wetu anabadilika kwa kila muda, anabadilika kwa kila dakika. Kuna namna hivi sasa hii mechi inahitaji nini, nahitaji hii mechi inahitaji mchezaji wa aina gani. Lakini leo unapozungumzia Elie Mpanzu, mmoja katika wachezaji ambao unazungumzia aliyefanikisha Simba kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika, yeye yumo. Huwezi ukataja mafanikio ya Simba kwenda robo finali ya shirikisho bila kumtaja Elie Mpanzu akishirikiana na wachezaji wenzake. Mimi wanaambiaga siku zote baadhi ya waandishi, nawaambiaga siku zote baadhi ya wachambuzi, kuna muda lazima tutengeneze heshima kwa Simba Sports. Leo haiwezekani timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika wewe unaichukulia hize. Leo kuna baadhi ya waandishi na baadhi ya wachambuzi, sio wote, hawajui ubora na ukubwa wa klabu ya Simba. Leo haiwezekani Simba anakwenda kucheza na Bravo. Leo haiwezekani Simba anakwenda kucheza na Fax nani sio wale.
Sfaxien.
Umeona vizuri? Simba anaenda kucheza na Constantine, alafu Simba unaifanya kwa underdog. It's not fair.
Unafikirisha?
Napiga Kiingereza leo kidogo. Najua ananifundisha dada yangu K Mzwanda. Yes, kidogo vyombo vimo.
Anasoma yule.
Si unajua ngoma kutoka Tanga ile? Ana baya.
Ana vingi anavijua.
Kwa hiyo mimi naamini leo Simba amekwenda kuwafundisha baadhi ya wachambuzi ukubwa na ubora wake. Leo haiwezekani timu inayocheza nusu finali, robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mara 4 mfululizo, alafu wewe unakwenda kuichukulia poa, unakaa kuwadanganya watu, unakaa kwenda kuwashawishi watu eti mwenye pointi 4 akawe bora zaidi anakwenda kuqualify kuliko ni mwenye pointi 9. Sababu ya wapi?
Kwani hiyo ilikuwa haliwezekani?
Sasa sijui waambie limewezekana. Leo waandishi wataweka wapi na sura zao? Wale wachambuzi wataweka wapi sura zao? Wa kuidhalilisha Simba na kuitukana. Na wale vizuruda wale. Sema nile. Wataweka wapi sura zao? Niliwahi kusema na nitaendelea kusema siku zote usimlaumu paka, mlaumu aliyemtuma paka.
Sio anayemfuga.
Nimesema siku zote usimlaumu paka, mlaumu aliyemtuma paka kuja kuleta azima kwenye nyumba yako. Leo mwana Simba wanatoka wanaidhalilisha Simba, wataweka wapi sura zao? Mimi nina ushahidi, baadhi ya wana Simba wanakaa kwenye media, nyinyi ndio mnaohoji waandishi wa habari, wanasema Simba ya kawaida haiwezi kufuzu robo finali. Why? Leo Simba kwa robo finali watazungumzaje?
Wamejificha.
Watokee basi hadharani waje waseme.
Wengine marafiki zako kabisa.
Mimi siwezi kuwa na marafiki vizuruda. Mimi siwezi kuwa na rafiki Semanile bana.
Kwani yule mzee si rafiki yako?
Mimi siwezi kuwa rafiki Subiani. Mimi siwezi kuwa na rafiki Shetani shehe.
Yule mzee si rafiki yako?
Yupi? Mimi sizungumzii mzee, mimi nazungumzia mtu ambaye anavaa jezi ya Simba kutaka kwenda kuidhalilisha Simba. Watadhalilika wao.
Si ulisema siku ile wengine ni marafiki zako kabisa?
Mimi siwezi kuwa na rafiki kizuruda.
Unawajua.
Mimi naweza kuwa na rafiki kitetete mchange.
Ukasema mpaka 2025 utakusaza.
Siwezi mimi kuwa na rafiki Subiani. Ogopa sana kukaa na mtu karibu, unajua yeye anachoamini kwenye maisha yake pesa ni kila kitu. Huyo sio rafiki.
Huyo sema nile.
Leo unakwenda kuidhalilisha timu yako. Hivi kweli mwenye mapenzi ya kweli na mahaba katika nafsi yako unaweza kwenda kudhalilisha timu unaipenda? Sasa leo walikuwa wanasema Simba hawezi kufaulu kwenda robo finali kutokana na aina ya timu aliyokuwa nayo. Mungu akapitisha ufani yake akamchukua ile kitete mchanga ile. Nga! Kesho akaenda kuuliza swali kwa mbele ya Mungu, bwana wewe umekuja leo huko si ndio eh? Robo finali ishamalizika huko duniani au bado? Ah, bado mashindano yanaendelea. Nani kafaulu robo mpaka muda wanajibu nini?
Simba Sports Club.
Yale maneno yake kwa kweli. Nendeni mkawaambie. Waache. Watadhalilika. Hii Simba ya ubaya ubwela.
Lakini Kisugu,
Hii Simba ukichimba unachimba, ukiruka unaruka na wewe. Hii ndio Simba pekee inakwenda kuchukua pointi Angola toka mashindano yaanze. Bravo kwake.
kwani de Agosto mlichukua alama wapi? Si Angola pale pale?
Nimesema bravo shehe.
Ah, bravo.
Au nimeongea Kiingereza?
Hapana. Leo unanichanganya na Kiingereza chako kidogo.
Nendeni mkamwambie yule Subiani, Simba ipo na itaendelea kuwepo. Kinachokuja yeye ndo atadhalilika.
Kabla sisi hatujafika kumwambia, lakini message yako itatangulia maana ni rafiki yako.
Nendeni mkamwambie Kizuruda yule.
Kisugu, kuna namna yote Madam Zubi ameingia na neema yoyote ndani ya Simba? Maana ndani ya muda mfupi tu Simba Sports Club wameingia hatua ya robo finali.
Niliwahi kusema, kuzungumza nanyi waandishi wa habari baadhi yenu, nikasema moja ya watendaji ambao tumewapata kwa bora kabisa Anti Zubeda. Moja alichofanikiwa kabla ya matokeo uwanjani ni mtu ambaye anapenda umoja kuliko kitu kingine chochote. Na siku zote katika jambo lolote mkitaka kufanikiwa, ogopa sana kutengeneza dhambi za ubaguzi. Moja, anahakikisha kila mwana Simba anatoa mchango wake kwenye Simba. Na moja aliyofanikiwa ni hilo. Leo braza, Simba tunacheza kama nilivyozungumza awali, robo finali mara 6 mfululizo braza, katika mashindano ya kafu.
Mara moja CEO akiwa Madam Zubi.
Na anakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Mimi nipo hapa kipande kiwekeni.
Kisugu, tukiachana na hilo la Simba Sports Club, majira ya saa 4 baada ya mechi yenu kumalizika, Young Africans walikuwa pale nchini Mauritania wakikaribishwa na Al Hilal Omdurman. Mechi mpaka dakika 90 zinatamatika, Young Africans ubao unasomeka ya 1, Al Hilal Omdurman 0. Goli la Ki Stephane Aziz. Dakika 7 tu kawainua wananchi kwenye viti. Stephane Aziz Ki alikuwa anasemwa vibaya. Young Africans wana alama 7 sasa hivi.
Nijibu tu kwa sababu ya matokeo, lakini sikushuhudia ile mechi. Haiwezekani mimi nina furaha nishakwenda robo finali nisiende kulala nisubiri mpira mizingaombwe. Mipira ya kuombana kwenda kuvunja vidole, diplomasia ifanye kazi yake. Mimi siwezi kukaa.
Uzalendo ulikushinda.
Wewe haiwezekani mwalimu peke yake kwenye place anasema mechi hii haina sababu sisi kutumia nguvu tumesha qualify. Alafu wewe mwenye akili timamu unakesha kuiangalia hiyo mechi. Mwenye akili timamu unaweza kukesha kuangalia hiyo mechi?
Mwalimu anaingia kwenye dressing room anawaambia hatuna sababu ya kutumia nguvu kubwa, hatuna sababu ya kutumia nguvu nyingi. Mimi napoteza muda kwenda kuangalia hiyo mechi.
Wa Tanzania wenzetu.
Mimi siwezi sherehe. Fulani uko na mimi jana ya kuingia robo finali ya shirikisho, eti bado ninapoteza muda wangu tu tunakaa naangalia nini? Mazingaombwe.
Kwani hujafurahi Yanga kushinda?
Mimi ni furaha yangu mfanyaje?
Kushinda.
Kamfunga nani?
Al Hilal Omdurman anaongoza kundi.
Hakuna cha kufunga mazingaombwe ya sherehe. Kuna mambo mengine mimi sitaki kuyazungumza.
Zungumza tu.
Hatari sherehe kuzungumza.
Zungumza.
Diplomasia ni ruhusu.
Yapi hayo?
Wanajua waliosikia ujumbe unafika, mimi siwezi kuzungumza.
Mambo gani yalitokea?
Nyinyi si waandishi? Ibenge si mnamjua? Kwenye place siku ya Ijumaa katika hiyo mechi wakati anaojua alisemaje?
Bado tulikuwa hatuna.
Kama wewe bando ulikuwa hatuna na mimi nilikuwa sina bando vile vile.
Wewe ulisikia umesema?
Mnaona waandishi walivyokimbia hawa? Watazamaji mnaona waandishi walivyokimbia, anasema bando alikuwa hana. Yaani leo mwandishi anathibitisha yeye bando alikuwa hana.
Na simu ilizima chaji.
Na simu yake anasema ilizima.
Sasa mimi natumia kiswaswadu. Ki Stefan Aziz Ki alikuwa anasema vibaya Kisugu.
She, siku zote duniani kati ya mama watoto mjamzito kwa maana ana mimba na mtoto yuko mkononi, nani mwenye uhakika pale na mtoto?
Mama?
Mama ana ujauzito. Yuko pale analia na tumbo yake, arabi arabi tumbo inaniuma. Alafu kushoto kuna mama amekaa na mtoto wake au baba anabembeleza, baba nyamaza baba nyamaza. Nani ana mtoto?
Anabembeleza.
Wewe subiri mimba tu ile. Sasa likatoka panya mule kabala.
Unamaanisha nini Kisugu? Kisugu una mafumbo sana. Hizo kodi zako unashindwa kuzifungua.
She, hakuna duniani kufurahia mimba, duniani anafurahia mtoto. Mungu ana fani kubwa, akalitoa jibwa mule kwenye tumbo.
Kwa hiyo mkeo akipata mimba utakiwa kushangilia.
Kikubwa anaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu.
Na mimba inaweza kuwa sio yako pia.
Sijui tasema wewe. Nasikia jamaa kakusanya dada yake kampelekea nani? Kakusanya sio shangazi yake sio nani kampelekea. Wewe muulize Godi Yanga atakwambia. Umekwenda kwa Ibenge mmoja kidole, tunaomba, tunaomba. Alafu mimi kesho nikaangalia huo mpira. Mpira unaombwa. Mpira unaombwa.
Kisugu, mechi ya mwisho ya
Leo hii jiulize kwa nini Mazembe wako Tanzania? Kwao. Au una habari kama Mazembe wamerudi wako hapa?
Sijui.
Wewe una habari kwamba Mazembe amefanya jana mazoezi katika nchi na kuna mipango kabisa inatengenezwa mechi ya Mazembe na Al Ahly ya kucheza Benjamin Mkapa. Mkono huu. Acheni mazingaombwe kwenye mpira wa kweli. Acheni kuwazuga watu wenye akili timamu, hamwezi kutuzuga kinachoendelea sisi tunajua.
Kisugu unaweza
Na ndio maana tunasema muda mwingine hatuwezi kuzungumza kwa sababu ya diplomasia inakataza kuzungumza mambo mengine. Hii nchi she. Nchi inaandaa AFCON 2027. Nchi inaandaa nani CHAN 2025. Ndivyo sivyo?
tuna mashindano ya wanawake sasa hivi.
Tuna mashindano ya wanawake, tuna vitu vingi. Kuna muda mwingine diplomasia itupe nafasi wazungumzaji, sio tunazungumza, tuendelee kuzungumza. Lakini jua Mazembe wako hapa na kuna mipango inafanywa makusudi. Al Ahly Omdurman na Mazembe waje kumalizana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unajua?
Nakusikia wewe.
Kwani wewe mwandishi hujui kama Mazembe amekuja toka juzi wako hapa?
Nakusikia wewe Kisugu. Mimi
Kilicholeta nini?
natumia kiswaswadu Kisugu. Taarifa sipati.
Nataka tuseme subutu.
Sema tu. Unaogopa? Moyo unakudunda.
Ndio nimeshaka leo nimepiga blin blin.
Kisugu nasikia moyo unadunda huu.
Kwa nini tena?
Piga moyo umeongezeka.
Yaongezeke Simba robo finali. Shirikisho barani Afrika. Na kesho kuna unakwenda kuonyesha ukubwa wetu, tunampiga Mwarabu mpa. Kwamba tunakaa juu alafu tunauliza tunakwenda nchi gani?
Kisugu namweza kweli huyo Constantine? Si kwa kupalia.
Benjamin William Mkapa. Wanakuja kwenye kala moto.
Sija katokea yale yale ya Raja Casablanca iliyotokea.
Hivi kumbe yanatokeaga eh? Yanatokeaga?
Ukuyaona?
Basi Mwarabu mmoja anakuja kuyatokeza mambo hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwani tarehe ngapi mechi zinachezwa hizi?
Tarehe 20 mnacheza.
Kabla ya tarehe 20 kuna timu inacheza.
Tarehe 19 Young Africans. Tarehe 19 na 18, 18 Young Africans.
Njoo tarehe 18 pale tuje kufanya interview kwa Benjamin Mkapa kabla ya mechi mimi nakuwepo.
Mechi ya Yanga utakuwa.
Hiyo ofa na nawapa ofa waandishi wote.
Mechi ya Yanga unaye? Siku sijai kuona mechi ya Yanga ukienda.
Nakwenda mechi hiyo. Wewe hujawahi kuona mechi hiyo, nakwenda naambia waandishi wa habari njoeni. Mapema tu mtanikuta katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Una appointment na Alwatan Hamza nini?
Nasema hivi wewe njoo. She. Lakini kabla ya mechi tu usinitafute, shateleza.
Kuna mtu ashalia wakati huo.
Kabla mechi?
Nateleza mapema baada ya kazi yangu kumalizika.
Baada kwa tukutafute saa ngapi?
Mimi nitafute kabla ya mechi shehe.
Kabla ya mechi. Unaenda kufanya nini sasa mechi utaki kuangalia?
Nakwenda kuwasaidia Waarabu wenzangu.
Wewe Mwarabu?
Mimi Mwarabu shehe.
Usiniambie Mzalamu wa Mwanaluma.
Mwarabu mimi, asili ya mwanadamu ni Mwarabu.
Kisugu.
Kwani wewe sio Mwarabu?
Sio nasema asili ya mwanadamu ni nyani.
Basi tukutane, lakini kubwa lazima niwashukuru sana wachezaji wa Simba na niwapongeze sana. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wamekwenda kutuheshimisha, wamekwenda kuonyesha ukubwa wa klabu yetu. Lakini kubwa tu lazima niwaambie wana Simba, katika kipindi ambacho wana Simba tunahitajika kuunga mkono timu yetu katika kipindi hiki, katika kipindi ambacho kinahitajika Simba kutoa support yetu katika timu, katika management ni kipindi hiki. Waswahili wanasema siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wako wana Simba wanaikosea Simba, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini wataendelea kila siku kukumbuka na wataendelea kuona kwamba Simba inasonga mbele. Waendelee kuwatumikia mabwana zao, waendelee kuizungumza Simba vibaya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ndiye mtendaji wa kila jambo. Wao wanaizungumza Simba vibaya, Simba inazidi kufanyaje? Kusonga mbele. La mwisho tu niwaambie, waangalie siku zote fadhila isifanyeje? Isiwanunue. Fadhila ikikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Iko siku shemeji yako utampeleka gengeni kwenda kuongezwa nyanya.
Shukrani sana.